Hivi nikuulize, huku ndani kwangu unalala mpaka saa ngapi? Nikuulize tu, unalala mpaka saa ngapi? Mbona sikuelewi? We binti, umekuja kufanya kazi, umekuja kulala. Alafu nilishakwambia huku ndani huo unavaa nguo ambazo ni ndefu, zinafunika mpaka chini. Unavaa nguo za ajabu ajabu. Unataka kumtega mume wangu wewe? Unataka kumtega mume wangu la kuuliza? Eh? Na sijasema huku ndani ulale mpaka saa hizi. Nyumbani kwenu kwenye zile godoro za kamba kamba unaweza kulala mpaka sasa hivi, ama kwa sababu Maua nimeweka magodoro mazuri ndo ambao unaweza kulala mpaka sasa hivi? Eti Yasinta, nakuuliza, unataka mimi leo nifanye hizi kazi za huku nyumbani, si ndio? Alafu mimi huo mshahara nichukue kwa sababu nitakuwa nakufanyia kazi. Naona sasa umeamua sasa kuwa bosi wangu. Nikuulize tu, we mtoto, hivi una akili timamu kweli? Hiyo kichwa yako inafanya kazi vizuri? Yaani unaniona mama yako nikiwa nahangaika, nimeamka asubuhi, unalala, mfanya kazi, umekuja kufanya kazi. Eh? Umeshiba pesa sasa, unataka nikufungashie mafurushi yako. Mama, samahani mama, naumwa. Jana ulinipiga kiasi cha kwamba naumwa sana mama. Naomba unipeleke hospitali japo nikapate matibabu. Nadhani afya yangu sio nzuri. Mama, naomba unisaidie kwa hilo. Najua nilikukosea, labda sikuwa mwangalifu wakati nasafisha ndani kwako, ndo maana ukanipiga namna hiyo. Lakini mama, nilikwambia mimi sijachukua pesa yoyote na siwezi kuchukua tu pesa hivyo. Mimi mama, sijawahi kuiba hata kama kwetu kuna shida, lakini sijawahi kuiba hata siku moja. Mama, umenihukumu bure, umenipiga bure mama. Mimi sijaiba hata shilingi moja. Nilikuambia mama, labda umuulize baba. Ukasema baba hawezi kuiba, lakini baba anaweza akawa ametoa pesa sehemu moja akapeleka sehemu nyingine. Mama, umenipiga sana, naumwa, mgongo wote unawaka moto. Kukupiga hivyo vingumi vitatu tu ndo ambao umekuja kukufanya ukalala huku. Hebu usiniletee upumbavu we mtoto. Nataka ukafanye kazi zangu. Ulikuja kufanya kazi zangu na hujaja kulala hapa kwenye kitanda changu. Kama unataka kulala katafute sehemu ulale, lakini sio nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu umekuja kufanya kazi Yasinta, na hicho ndicho ambacho utakachokifanya hapa. Nilishakwambia kabisa tena usifungue mdomo wako kumsingizia mume wangu ukasema kwamba ni mwizi. Siwezi kutembea na mwanaume mwizi. Mwanaume unayemuona pale ndo mwanaume wa maisha yangu. Eh, unataka kusema ni mwizi? Mbona yule baba yako ambaye ni mbakaji hujawahi kusema kwamba ni mbakaji? Lakini huyu mume wangu ambaye nimekuja naye kwa sababu tu humpendi, kwa sababu zako ndo ambazo unasema kwamba ni mwizi. Na umpendi lakini unamvalia nguo za ajabu ajabu. Hivi Yasinta, unataka nikupige tena? Unataka nikupige? Hebu amsha makalio hapo, nenda kafanye kazi kabla sijachanganyikiwa nikurukie nikupasue makofi mawili matatu. Umesikia Yasinta? Tena usinifanyie mchezo, unajua Maua sifanyiwagi hivi.
Yaani Gabriela, nimekuwa naishi maisha ya uchungu, maisha ya mwanamke ambaye yuko peke yake. Yaani kila ninapojaribu mahusiano, sijui watu wananionaje eh? Ya wakati Gabriela ni mwanamke ambaye anajituma, japo napata cha kwangu kidogo dogo, lakini ni cha kwangu. Jamani, mimi Gabriela, ina maana nitakufa hivi hivi na uzazi wangu? Nataka nipate hapo angalau japo kaa mtoto kaa moja. He, jamani, kaa kunifariji humu ndani. Nakaa kama mchawi, nikifika naingia mwenyewe tu, nakaa huku mwenyewe, naimba nyimbo za hapa na pale. Hey, lakini bado Lakini yule mzungu niliyemfukuza bora hata alienda kwao, manake ni tegemezi sana. Inawezekana hata ni mwizi, sema basi tu alikuwa hana mahali pa kwenda. Hi, Gabriela, inabidi nitafute hata mpenzi jamani. Hata kama ana chochote.
Yaani nimechoka. Huyu mama jamani ananionea. Ananifanyia kila aina ya vituko. Amechukua simu yangu, kiswaswadu changu, amechukua pesa zangu, hataki kunilipa mshahara. Sijui hata humu ndani nitatokaje jamani. Kama kuna mtu anaweza kunisaidia, si ajitokeze na anisaidie. Nilizani huyu mzee anataka kunisaidia, lakini huyu mzee anataka kwanza anitumie ndipo anisaidie. Amenipiga, yani naumwa huku mgongo wote unawaka moto. Lakini sasa nitaenda wapi mimi jamani? Yasinta, nimekuwa mbona kama ndege mkiwa. Nitaendaje nyumbani na kijijini kwetu ni mbali, ni mabasi mawili ndipo ufike. Nilikuja mjini kutafuta nini? Sio wote ambao wanakuja mjini wanapata msaada ama wanakaa kwa watu ambao ni wazuri. Watu wengine sio watu wazuri. Kabla hujaja mjini ujue.
Bwana we, mimi ndo Fatuma Kibadule bwana. Nimeenda kuuliza nipate uhakika. Ule mduka unaonekana mduka wa maana. Ikiwezekana naweza nikamwambia huyu mwanangu Jessica pamoja na babu yake tuweze kuwahamisha wale, mimi nipate hiyo duka. Maanake hiyo duka kama mimi nimeipenda zaidi, lakini yule dada alivyonielezea kama kaongea habari za eneo hivi, watu wa kule Uswahilini kweli wanaweza kununua vitu ambavyo nitakavyoviweka kwa bei ile pale? Uswahilini wamezoea vindimu vya 100, vindimu vya 200, vindimu vya 300, labda tununue. Hayo ndo maisha yetu ya kwetu sisi Uswahilini. Sasa nikaenda nikawekea nikamwagia msupermarket pale. Sasa msupermarket una kila kitu. Jamani, sintawatesa watu wa Uswahilini kwetu. Pale Uswahilini sharti niweke genge, genge lilochangamka bwana, genge lenyewe genge lilo ya kila kitu. Yaani na mimi sasa hivi Fatuma Kibadule nataka nijidai sasa nimekuwa Mangi Shop. Mangi Shop, Mangi Shop ambayo ina kila kitu mpaka sindano ukosi. Fatuma Kibadule nashindwaje mimi? Kwani hao wengine wamewezaje? Naweza bwana we. Mpaka nimenyonga tai mchezo. Yaani wote wakijua shati lake alipo nimelivaa mimi na nimelipeleka kwa fundi nikaenda kulibana, manake lilivyo kubwa kwa ile mwili wa ule mbwana lisinge hata nikaa. Ndipo atakapojua suruali yake mie nimeenda kuimodoa. Sina nguo sasa nifanyeje? Nivae nini? Bwana we, atajua mwenyewe mwenyewe akiwa anatafuta nguo za kwenda kazini na mimi ndo nishavaa hizo nguo, atajua mwenyewe mahali ambapo atakapoitoa. Fatuma Kibadule unafikiri mimi ndo najali sana? Ni mjali ule bwana. Bwana kichwa kubwa ambaye haina kitu. Wala hata sipo. Niko na waza biashara sasa hivi, akili yangu inaumizika kwa sababu ya biashara. Niache kuvaa jamani, nikapendeza mie, nikaenda kwa watu. Unajua watu wakikuona maskini maskini bwaga hata wakuongelesha unajua kabisa mara umekuja kuiba, mara wanakuwekea majina, mara sijui umekuja chuma ulete, mara kitu gani. Lakini nimeenda nimenyonga tai, watu wakajua jamani msomi si ndo huyu, mwenye pesa si ndo huyu. Kumbe mwenzangu angejua jasho la kwapa linanitoka na hata mia sina. Nasubiri huyo mwanangu anipe hizo pesa na huyo babu yake anipe pesa.
Mrembo, habari ya kwako? Hmm? Mimi naitwa Damian, ndo yule ambaye ulikuwa unazungumza naye kwenye Facebook ukiwa unasema kwamba unatafuta mpenzi, na mimi nimekuja leo kuja kujaribu bahati yangu. Sikujua kama ni mrembo namna hii, lakini unapendeza sana na nimefurahi kukuona kwa kweli. Nimefurahi sana na nimefarijika sana. Unajua, unapokuwa unakuja huko barabarani unakuwa unawaza vitu vingi, alafu guess what, mimi na wewe wote tumevaa nguo ambazo za kufanana, japo nilikuwa sijakuona for the first time, ndo nimekuona, naona tunaendana. Vipi wewe, unanionaje mimi? Kwa sababu mpaka natoka nyumbani nilikutengeneza mtu ambaye nimekukuta ndo wewe, ndo maana nimepata confidence zote za kuja kukutana na wewe. Nadhani utakuwa umempenda kijana Daniel, japo sio kijana sana, ni mtu mzima kidogo, lakini niko vizuri na nitakupa mapenzi ya dhati kabisa.
Na mimi naitwa Zamira. Yaani na mimi nimefurahi kukuona, afadhali hata Daniel. Unaeleweka eleweka. Kwa sababu uko kwenye Facebook, yani ukiangalia mara wakati mwingine wanakuja watoto vichenchede, mara wakati mwingine wanakuja sijui wazee, mara wakati mwingine wanakuja wazee waliochangamka, wazee vijana, wazee. Yaani ni vitu ni mvurugano tu. Ehe, niambie Damian. Tunaweza tukakaa basi hapo hata ukaniagizia mimi nakulaga kuku, nakula na ukinipa na Malta, Grand Malta, nitafurahi sana. Ama unataka unipe na hizi bia Savana. Maanake ukinipa yani kama ngapi yani? Yaani utakuwa umechangamsha huu ubongo wangu. Yaani naweza nikaongea hapa. Yaani tukakaa tukakesha tukajuana siku nzima. Hebu tende sasa tukakaa hapo mezani tupige story. Alafu mbona umevaa kofia? Si uondoe hiyo kofia baba. Hiyo kofia haikutia hata joto. Uone kwanza hapa pana joto namna hiyo. Inabidi ukae wewe ni kidogo ni ensamboi. Yaani ensamboi sana. Inabidi ukae sasa, ukae ujiachie sasa, uko na mtoto mzuri kama mimi. Naitwa Zamira, nafanya kazi kwenye kampuni kubwa kama nilivyoeleza Joseph.
Usijali mrembo, kuhusu kuvua kofia ni taratibu, kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Ndo kwanza tumekutana mpenzi, hebu tukae kwanza tuzungumze, tujuane eh? Nimefurahi kujua unafanya kazi wapi, lakini itabidi unielezee kwa utaratibu, kwa sababu mimi akili yangu waga inaelewa kwa utaratibu. Naona unachangamsha sana mdomo, unaenda kwa haraka haraka. Samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza, lakini nimeona nikwambie hilo mwanzoni kabisa. Unajua, unapokuwa unamwelezea mtu kwa utaratibu, akielewa kwa usahihi, mnakuwa mmeelewana. Haya mambo ya kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi tumeyaacha. Sasa hivi tumekutana mimi na wewe ana kwa ana, mimi Damian na wewe Zamira. Tukae sasa tuzungumze. Mimi nimekupenda kwa sababu ni mrembo kama ambavyo nilitengeneza picha yako kichwani kwangu, na mimi umesema ni handsome.
Na ni kweli I'm very handsome. Kwa hiyo tukae kwanza tuzungumze hayo masuala mengine, usijali, ni kidogo kidogo tu.
Yaani sikufichi we mtoto, hizi bia zinaingia kichwani, yaani zinanipasua. Acha kabisa. Hebu niambie tena, umesema we unaitwa nani? Eh? Eti nyumbani kwenu ni wapi? Umesema wewe baba yako ni mbunge, si ndio? Ndo mbunge. Sasa huyo baba yako utamwambia kwamba huyo mbunge atupe pesa kwa sababu mimi niko Marienge, sina kitu chochote, ila nimekupenda mtoto mdogo mwenye chuchu saa sita. Waite wa kwenu waje hapa tusemezane. Na kuoa leo umesema ni kuoa leo ama ni kuoe kesho ama usiku mzima ni kuoe tu?
Wewe, nani amekwambia maneno yote hayo? Ni nani amekwambia maneno yote wewe? Mbona mimi Samira sijaongea vitu vyote hivyo? Hizo bia umekunywa wewe ama ulikuwa unajimwagia? Kama unajua una kichwa cha pombe wewe ulikuwa unakunywa bia za kazi gani? Unajua wakati mwingine unakuja kumtia mtu aibu. Mimi nimekuja kuongea na mpenzi wangu. Yaani vitu unavyovifanya ndugu yangu. Hivi wewe Damian, una akili nzuri kweli? Una akili sawa sawa? Damian, si ulisema wewe una mapesa kabisa, una makampuni. Sasa hivi unaniuliza babangu mbunge. Mbunge gani? Mimi nilikwambia hata baba sikai naye. Lakini wewe vitu unavyokuja unaviongea hapa sasa hivi unajua maisha changanya Samira, hata sielewi ni kitu gani tena nifanye. Mbona nimekuwa na mikosi kiasi hiki? Hivi mwanaume ni mwanaume gani ambaye anakunywa pombe anachanganyikiwa kiasi hichi? Hebu angalia sasa. Hadi umejikojolea ukuba. Umeshatoa kipirimba chako cheusi kama sijui kitu gani. Yaani umekitoa ukuba. Sasa Samira nimeanza kuaibika. Yaani bora hata nimevaa miwani meusi. Hivi wewe kweli una pesa ama huna pesa yani au wewe ni mwanaume kikojozi tu? Hebu toa hiyo kofia kwanza nikuone vizuri.
Umesema nitoe kofia? Umesema unataka kuniona, yaani unioni vizuri mpaka nitoe kofia? Haya, shauri yako, utakachokikuta sandakalawe ni cha kwako. Mimi nimeweka kofia niwe samboi ili nikuvutie zaidi. Kichwa changu kimekaa kama pia. Ushawahi kuchapa pia wewe? Hujawahi kuchapa pia? Yaani hiki kichwa changu kimekaa kama pia, yaani kimechongoka, sielewi hata nikuambiaje.
Urananga kibo cha dress. Hiki ni nini jamani? Hiki ni nini jamani? Nimekuja kujiingiza kwenye matatizo. Mamangu aliniambia nisubiri niwe mvumilivu, lakini hiki ni kitu jamani. Huko Facebook kuna vitu vya ajabu. Huko Facebook jamani. Hivi nyinyi jamani, wale watu walioniambia kwamba walipataga wachumba kwenye Facebook ni wachumba design hii. Nikasema ngoja kwanza nijaribu jamani, Samira huyu mchumba sasa hivi ndio kituko kabisa. Hicho kichwa kama pia ni kichwa kama kitangi bovu ama ni kichwa kama kitu gani? Hebu fungua hiyo kofia bwana, mimi nataka nione hiyo kofia. Hivi kama ni handsome niweza nikakusamea samea tukaendelea hivyo hivyo, nilikuwa nimefumba macho lakini nikawa nakuzuiaga kunywa pombe. Lakini kama huwezi kutoa hiyo kofia, mimi siwezi kuwa na wewe. Hebu toa hiyo kofia nikuone kabisa kwanza hiki kitanga cha hiki kitosi chako mpaka nikuone huko chini kwenye kidevu. Nijue kabisa wewe ni mtu wa design gani. Nitaweza kujua kama una pesa ama huna pesa. Kwa sababu hao mashavu yenyewe nimeshaanza kuyachunguza yamekuwa kama yamekobolewa. Yaje mashavu yaliyokobolewa kweli pesa utazitoa wapi? Toa na hiyo kofia bwana niweze kusahihisha zaidi. Kibo, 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 kibo. Yeje, ndio hivyo upo. Ndio hivyo upo. Yesu na Maria na Yosefu nilikuwa niingie kingi. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie Damian. Mimi sikutaki hata kwa dawa. Yaani kumbe umezeka namna hiyo. Ile kofia tu ndio ilikuwa inaweka hapo unakuwa mzuri. Yesu Damiani. Damiani ulikuwa uniingiza kingi jamani. Ningesema ni kitu gani hichi ambacho nimeingia nacho. Wacha nikwambie, mimi Samira sitafuti mpenzi, sitafuti mchumba, wala sitafuti nini. Mimi nimejitosheleza kabisa, yani niko yani niko full package. Full package. Wewe Damiani unaweza tu ukaenda. Kwanza mwanaume mwenyewe ni mlevi. Pili sijui hizo nywele sijui zimekatikia wapi, umeanza kuota na kipara. Utasema una pesa. Pesa zenyewe hauna. Damiani, hebu lipa bili tuondoke. Lipa bili tuondoke kwa sababu unajua kabisa siwezi kuondoka hapa kabla sijalipa hiyo bili. Yesu, yaani siwezi. Hebu lipa bili. Lipa bili tu tumalizane hapa hapa. Kila mtu aende na shughuli zake. Mpenzi Facebook imenikomoa.
Sasa unataka uondoke hapa, si umeniambia nivue kofia mwenyewe eh? Mimi sina hela za kulipa bili, bili utalipa mwenyewe. Mimi hata mia sina. Yaani mimi kwanza ukiniona hivi huko Facebook naingia na simu ya kiswaswadu, Lakini smart kitochi. Sasa pesa sina. Wewe kwa sababu ni mrembo utakuwa umepata na pesa nyingine. Nenda kalipe hizo bili. Mimi sina pesa, wewe nenda.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Mimi ni mwanaume au wewe ni mwanaume? Eh? Eti nikuulize, mimi ni mwanaume au wewe? Mimi mwenyewe sina pesa za kulipa. Basi sikiliza nikwambie, tutagawana masufuria hapa tuoshe wote. Unafikiri mimi nina pesa za kulipa hapa? Eh? Mimi nilikuwa nimekuja hapa tu ile nije nikuonane na wewe, mtu mwenyewe umeshakunywa bia karibia kreti zima unamaliza, kumbe hata pesa mfukoni hauna. Eh, eh. Sikiliza nikwambie wewe, usinicheze, utalipa tu hiyo pesa. Wacha mchezo, wacha mchezo, wacha mchezo kabisa. Umesikia? Yaani unacheza na mimi kabisa, yaani unaniambia mimi kwamba mimi nikalipe pesa. Wewe unajua kwenye mfuko wangu kuna shilingi ngapi? Mimi nimekunywa kimalta kimoja tu ndo nikalipe hiyo pesa. Haiwezekani. Yaani tutalipa wote.
Naye mama, karibu nyumbani, hapa ndo kwangu kwa mzee Otto. Yaani unaweza ukajitandaza vile ambavyo unataka mama. Eh? Mwanamke mzuri, mwanamke mwenye nguvu. So hawa wanawake ambao unakutana nao huku mjini, wanawake wameporofoka. Yaani ukiwaangalia utasema wanakulaga mabua. Maanake hata kunenepa bado hawajanenepa. Yaani wanawake wengine utasema ukipuliza fu kinakimbilia huko kinadakwa na upepo. Mama, karibu nyumbani. Yaani nimekuleta wewe kwa sababu kuna kichwa kibovu ambacho kiko hapa, nataka unisaidie kukiondoa. Kikakuja utakiona kina maneno mengi mdomoni, yani kinaongea, kina kazi ya kunitukana, kinajua mimi woga sipiki wanawake, sipiki wanawake. Kuna mambo yao ya wanawake sijui nini, anataka kanishitaki nianze kumlipa pesa, na mimi Otto siko tayari kuweza kumpika huyo mwanamke. Rene mama, utapigana naye wewe kwa ajili yangu. Unajua kabisa namna gani nakupenda mama, yaani uko kwa
Yaani baba, usijali, yaani hapa tutafanya. Umesema huyo mwanamke anakuja saa ngapi? Kwa sababu mwanamke ambaye anatakiwa awe ndani ya nyumba yake sasa hivi yuko wapi sasa? Yuko wapi mume wangu eh? Yaani ulivyoniambia kwamba umenidondokea, umenipenda, nilikuwa sijajua ni upendo huu mpaka unanileta katika jumba kama hili. Yaani sijawahi kukaa katika kajumba kama haka, kajumba kazuri, yaani hata tumakochi tu panaonekana pa gharama. He, mpenzi wangu, yaani unaonekana utanipenda na utanitunza kweli kweli eh? Eh, mpenzi Otto, sasa sikiliza nikwambie, ako ka mwanamke kako kakija kakileta mdomo na kibushuti akibushuti, he, katakoma katajua kamekutana na mtu ambaye anakula ugali wa dagaa, ugali nachanganya na muogo hapo, katajua kweli. Yaani mimi hizi nguvu zangu, yaani sijamfurunya mtu siku nyingi. He, penzi Otto, asante baba. Habari za huko utokako? Afadhali umekuja mtoto wangu, kwa sababu wewe peke yako ndo ambaye unanijali. Huyu mwanamke wako ambaye umemleta huku nyumbani, nikwambie tu ukweli, hata anijali. Wezi amini, tokea asubuhi nikikuna njia, nipo nimekaa tu hapa, hakuna hata mtu wa kunipikia. Yaani nimekuwa naumwa, wakati mwingine mgongo unapata moto, nikiangalia magoti hawezi kutembea. Mwanangu Lare, mimi nilikwambia huyu mwanamke sio kama mwanamke anaweza akamwacha mama yako akiwa anaumwa katika hali kama hii, mwanangu akaondoka zake akaenda zake huko hata bila kujali, akajua kwamba amemwacha mama mkwe huko. Kweli baba, unaona huyo ni mwanamke? Unaona huyo ni mwanamke? Mimi nilikuambia ungeoa mtoto wa rafiki yangu pale, ungeona namna gani ambavyo mngeishi vizuri. Mwanangu, hebu angalia ninavyopata shida sasa. Sijakula tokea asubuhi, yaani nipo tu najibaraguza huku najibaraguza kule, siwezi hata kutembea vizuri. Eh baba, Lare, ndo umetaka mama yako nife tu hivi.
mama, lakini nilikuambia nikuletee mfanyakazi. Unajua hata hivyo Andrea ataenda kazini. Mama, huyu sio wa kumtegemea na vitu vyake ambavyo anavifanya. Kabla sijamuoa alikuwa anafanya kazi na sasa hivi ataendelea tena na hiyo kazi. Sasa mama, ukiendelea kulalamika namna hii unakuwa unanipa wakati mgumu eh? Andrea aliniambia atatoka ataenda kwa mama yake kumuona, na nilikuacha mama huko mzima kabisa, unatembea vizuri kabisa. Ni nini kimekupata mama yangu? Mama, ni nini kimetokea? Basi mimi nikakupikia mwanao, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina uwezo wa kuingia jikoni nikapika, nikakupikia ukala. Mama, nampenda Andrea, nakuomba mama yangu, siko tayari kabisa kuweza kumwacha Andrea kwa ajili ya mwanamke yoyote yule. Ni bora nibaki peke yangu kama Andrea ataniacha, kwa sababu Andrea ni mwanamke ambaye ana upendo wa dhati.
Kwa hiyo Lari, unaona kama mimi nakutania baba? Unaona kama nakudanganya? Unaona kama mamako ni mwongo, si ndio? Yaani watoto unawazaa, unabeba tumboni, unafikiri umebeba watoto ambao watakuja kukusaidia baadaye, na baadaye yani wanakuja wanafanyika kitu kingine. Lari baba, umesahau sasa, si ndio? Yaani unamwona mama yako ni mwongo kwa ajili ya mwanamke kako. Haya baba, sijakwambia uingie jikoni. Eh? Watu wakikukuta huko jikoni unapika wataanza kusema sasa nimekugeuza mwanamke wakati wewe ni mwanaume. Sitaki kabisa uingie huko jikoni, nitaingia mwenyewe. Kama umeshindwa kumwambia huyo mke wako aingie jikoni na anipikie chakula ambacho ni kizuri, nitaingia mwenyewe mama yako. Wacha niingie, nivunjike miguu, nifie huko. Kwani we unajali nini? Si unamjali mke wako kuliko mimi mama yako? Haya baba, mimi nimeumbiwa kufa tu. Haya, nitapika.
Hapana mama, mimi sijasema uingie jikoni ukapike. Nitapika mimi, nitakupikia mimi. Huyo atakayesema mimi ni mwanamke sawa, na aone mimi mwanamke, na kupikia mimi mama yangu wewe, nikupikie ule ushibe. Mama, si unaumwa mama? Akija huyo mke wangu atakusaidia kukupeleka chumbani, kama kuna mengine ya kufanya atafanya yeye. Lakini mama, hatuwezi kumzuia Andrea akakaa tu hapa nyumbani, yaani kama hana shughuli yoyote ya kufanya. Sio vizuri mama yangu, na unalijua hilo. Nisamehe kama nitakuwa nimekosea mama.
Amina, mbona leo uli chakula umekiacha? Mi nina njaa ama ni kile mimi? Kwa sababu sijala tokea asubuhi. Aisha alichukua chakula changu akala na ule mfungwa mwingine. Nilikosa chakula chakula. Na Amina, nakuona unazunguka katika hichi chakula chako kwa muda mrefu sana. Naweza nikakichukua nikala japo kidogo tu, hata vijiko viwili tu kwenye tumbo nipate chochote kitu. Sitoweza kukaa na kuvumilia mpaka jioni Amina, nina njaa sana. Hivi wewe unafikiri mimi nimekaa hapa kwa ajili ya kula tu? Mimi nawaza namna gani nitatoka huku ndani, una kazi ya kunisumbua mimi. Kula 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 kula. Wewe tokea umekula umejenga magorofa. Umejenga magorofa nikuulize? Eh? Huwezi kufunga kuvumilia siku nzima. Wewe unaweza kweli kukaa mahali penye shida? Hapa gerezani naona kama vile umeridhika namna ya kukaa huku. Mimi mwenzako sijaridhika, natafuta mtu wa kuweza kunitoa huku. Kwa hiyo wacha kunisumbua. Kula vijiko viwili, kula vijiko vitatu, usinisumbue. Lakini ukimaliza ujue wapi utakapotoa chakula cha kunipa. Nitakapopata njaa naweza nikakamata hilo pua lako nikala vile vile. Umesikia wewe? Tena usizoe kunifatafata, nimeshakwambia ukiniona nimekaa nimesimama mahali, niache nikae niwaze mawazo yangu, kwa sababu mawazo ninayoyawaza mimi wewe huwezi kuwaza hivyo. Unawaza uendelee kutafuta na magodoro ulale huku gerezani. Mimi nataka uhuru wangu, nataka nitoke nje ya hapa. Asante Damina, asante sana. Na kwenye hayo mawazo yako usinisahau dada Amina, kwa sababu na mimi nataka nitoke hapa, niende nikalipiza kisasi kwa wale ambao wamenitendea mambo mabaya.